Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, habari ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Mimi ambaye nitakuwa mwenyekiti ni Joseph Erasto. Nilikuwa sipo kwa muda fulani, nilikuwa nimeenda huko kwa ajili ya mambo mbalimbali, lakini namshukuru Mungu sasa nimerejea na tutakuwa pamoja na kadri itakavyokuwa tunazidi kuendelea.
Amen.
Mungu atubariki, tuzidi kuwa pamoja.
Amen.
Leo tutakuwa na kipengele kinasema Injili tukufu ya milele sawasawa na neno la Mungu sehemu ya kwanza. Ni somo jipya limekuja, na somo hili tunapolileta kwenu hasa hasa limelenga mambo ya ujumbe wa mwisho wa rehema. Ndilo jambo ambalo limelengwa hapa, yaani Ufunuo 18:1 hadi 5. Ni ujumbe wa malaika watatu kama ilivyo katika sehemu ya Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi mstari ule wa 12.
Amina.
Jumbe hizo ni za muhimu sana, ni ujumbe wa leo kwa kanisa la leo hivi tunavyoongea. Basi bila kupoteza muda, mimi niwakaribishe muwe pamoja nasi kuanzia tunapoanza mpaka pale tunapomaliza. Na kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la leo, karibu tupige magoti, na baada ya ombi nitakabidhi kijiti kwa atakayekuwa ni mtoaji wa maelezo au mnenaji mkuu, yani mwinjilisti Kadebuye. Karibu kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa neema na rehema zako. Tunakushukuru kwa kutulinda mpaka saa hii. Tunakusihi utuhurumie na kutusamehe sababu ya makosa yetu. Tunaomba saa hii tunapoenda kujifunza mambo yaliyo ya muhimu kwa ajili yetu na kwa wakati huu, tunaomba ufungue mioyo yetu na nafsi zetu kwa ajili ya kujiandaa kupokea mionzi ya nuru itokayo mbinguni. Neema zako na rehema zako zitufunike zaidi, utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaomba machache tukijua Mungu utatenda, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu. Amina. Basi mimi nikabidhi kijiti, karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji.
Naam. Amina.
Karibuni tena katika somo la 228.
Naam.
Kama lilivyotambulishwa na mwenyekiti, lina kichwa kinachosema Injili tukufu ya milele sawasawa na neno la Mungu, na ni sehemu ya kwanza.
Naam.
Injili ya kweli sawasawa na maandiko matakatifu, kama jinsi ambavyo Mungu katika hekima yake kuu aliyatoa kwa wanadamu, aliyatoa kwa manabii.
Naam.
Basi kabla ya kwenda mbali katika somo hili, Tupite katika fungu la maandiko ambalo tumelichagua katika Christ's Object Lessons ukurasa wa 415 na ule wa 416, yani vielelezo vya mafundisho ya Kristo au mafundisho ya Kristo kwa vielelezo. Katika kurasa hizo mjumbe wa Mungu ana kitu kizuri anachokisema hapo.
Anasema,
karibu kwa kitu hicho.
Naam. Mionzi ya mwisho ya mwanga wa rehema. Ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa kwa ulimwengu.
Naam.
Ni ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu.
Ni ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi upembuzi yakinifu, ndugu zangu, tunaendelea kwamba kuna injili nyingi hasa zinazohubiriwa hivi leo, lakini kuaminiwa na kupelekwa leo kama kulivyo na dini tofauti zinazofuatwa. Hawa utawakuta ni wa Methodisti, hawa ni wa Anglican, hawa ni wa Pentecost. Yaani kuna injili nyingi sana zinahubiriwa katika siku hizi za mwisho. Injili hizi zote haziwezi kuwa za kweli. Kwa nini? Kwa sababu kila moja huhitilafiana kwa njia fulani na nyingine. Sasa basi, ni namna gani mtu wa wastani anaweza kupata ni injili ipi iliyo ya kweli na kuepuka kupoteza muda akiamini na kufuata injili bandia? Ni kwa namna gani?
No.
Hilo ni swali nimekuuliza. Tafakari jibu, lakini tuendelee. Jibu kwa swali hili ni rahisi tu kwamba tunalazimika kurejea kwenye Biblia Takatifu ya Mungu ambapo injili ya kweli inapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kupima kile ambacho wote wasomacho ni ukweli kwa hili neno takatifu. Mungu anatuambia kitu hiki, anasemaje?
Katika Isaya 8:20 anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda.
Naam.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Naam.
King James inasema ndani yao hapana
Hapana nuru.
Naam.
Asante. Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa ambalo liliandikwa kutusaidia tuepuke kuongozwa isivyo katika uharibifu na tukionyesha njia sahihi iendayo katika uzima wa milele. Neno hili takatifu halikuandikwa na watu waovu na hodari, lakini liliandikwa na watu wa Mungu kadri walivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni katika Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 21. Na tafsiri nzuri zaidi kujifunza ni kutoka katika King James Version, yaani tafsiri ya Kiswahili cha zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa kumekuwa na tafsiri tofauti tofauti, lakini zingine zimekuja na makosa, mafungu yameondolewa, mengine yamekatwa na kuishia vipande vipande. Lakini rejea katika King James Version, nawe utaona tafsiri ya neno la Mungu ikiwa katika uhalisia wake. Kwa hiyo unayenitazama, unayetutazama sahi, kwa hiyo ni kwa njia ya kuchunguza neno la Mungu ndipo mtu wa wastani anaweza kufahamu ipi ni injili ya kweli na hakuna kitu kingine. Sijui kutafuta Korani, sijui kuchunguza chunguza, hapana, turejee katika neno la Mungu na roho ya unabii kama msingi wa imani yetu. Na maandiko yote kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo sio sehemu tu, lakini yamevuviwa na Mungu na ndiyo msingi wa mafundisho yote, kwa kuonya, kwa kusahihisha makosa yetu, ndiyo, lakini pia na kwa kutuongoza katika haki. Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 16 hadi la 17 unaweza ukaangalia, lakini pia Mithali 30 fungu la 5. Sasa basi, watazamaji wangu, ni nini Mungu kupitia katika Biblia yake takatifu husema juu ya Injili? Je, Mungu anasemaje juu ya Injili? Injili kwa dhahiri humaanisha kuleta habari njema na za furaha kwa wengine.
Kama vile Isaya 52 fungu la 7 anavyosema, lakini pia katika Warumi 10 fungu la 15. Lakini ni aina gani ya habari njema ambayo inaletwa? Injili inahusu wokovu wa mwanadamu. Unaweza kuangalia katika Waefeso 1 fungu la 13. Lakini ni kwa nini wanadamu wanahitaji wokovu? Ili kupata jibu kwa swali hili, lazima turudi nyuma kwenye mwanzo wa historia ya ulimwengu. Na wakati Mungu alipoumba ulimwengu anasema aliumba katika uzuri mkubwa na kupendeza. Unaweza kuiona katika Mwanzo 1:31. Katika ulimwengu huu sasa, anasema mkamilifu, Mungu aliwaumba Adam na Eva. Unaweza kuipata katika Mwanzo 1 fungu la 27. Walikuwa wakamilifu kimaumbile na pia kiroho. Mungu kwa upendo aliwapatia kila kitu kinachohitajika ili kukamilisha furaha yao. Yote haya yalitolewa kwao katika sehemu, anasema katika sehemu kwa sharti moja tu.
Naam.
Basi katika Mwanzo 2 fungu la 16 hadi la 17, msomaji karibu.
Mwanzo 2:16 hadi 17, neno la Mungu nasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Asante. Lakini wote wawili, Adamu na Eva, hawakumwamini Mungu na walichagua kula mti huu uliokatazwa. Hivyo wakavunja na kuasi neno la Mungu lililosemwa au sheria na kutenda dhambi. Mwanzo 3 fungu la 6 hadi la 13. Lakini pia Yohana wa kwanza sura ya 3 fungu lake ni la 4. Mala anasema mala ile ile walianguka kutoka katika, anasema kutoka kwenye nafasi yao ya juu na iliyoinuliwa katika haki, na wakawa chini ya adhabu ya dhambi, yaani ambayo ni mauti. Unaweza kuiona katika Mwanzo 3:19 hadi 24. Lakini pia Warumi 6 fungu la 23, Kumbukumbu la Torati 24 fungu la 16, lakini pia Mambo ya Nyakati wa Pili fungu la sura ya 25 fungu la 4, lakini pia Wafalme wa Pili sura ya 14 fungu la 7 linaeleza. Sasa kutokana na kwamba Mungu hakumsababisha Adamu na Eva kuvunja sheria yake na kutenda dhambi, ni nani basi mwanzilishi au mmoja anayehusika kwa kuumba, anasema kwa kuumba dhambi na mauti? Ni nani huyu? Jibu ni rahisi katika ulimwengu wa leo. Wengi wanatambua, ingawa ni kwa kidogo, lakini wanatambua angalau hata jina tu. Alikuwa ni Lucifer au Shetani, au unaweza kumuita Ibilisi. Hiyo unaweza kuipata katika Isaya sura ya 14 katika fungu la 12 hadi la 17, Ezekieli 28 fungu la 13 hadi 17 pia, na Ufunuo 12 fungu la 7 hadi la 10, lakini pia Luka 10 fungu la 18. Unaweza kumalizia na Yohana 18 fungu la 44 ili umuone mwanzilishi wa uovu alikuwa ni nani. Sio mwingine ni Ibilisi. Kumbuka somo letu linasema ni injili ya kweli ya milele kama inavyofunuliwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo leo tunakupitisha Mwanzo kwanza, lakini tutakuonyesha injili ya kweli ambayo dunia yote inatakiwa kuipokea na kuiamini katika saa hii ya mwisho. Basi Biblia inafunua kwamba kutokana na mwanadamu kuchagua kutenda dhambi kwa kutomtii Mungu, yaani muumbaji wao kwenye nafasi yao ya juu, yaani muumbaji yao kwa kutokumtii Mungu muumbaji wao, nini sasa kilitokea?
Kwa kutomtii Mungu sasa muumbaji wao, je, nini kiliwapata? Anasema muumbaji wao, lakini pia alikuwa ni mwanzilishi wa uzima na kuvunja sheria yake. Mambo makuu mawili yalitokea. Jambo la kwanza ambalo lilitokea ni hili: wote wawili, yaani Adamu na Eva, mara ile ile walikuwa chini ya utawala wa Shetani. Hilo ni jambo la kwanza. Walitakiwa kuwa watumwa wake wa milele na kuishi maisha ya dhiki, huku wakiishi kwa laana katika utumwa wa dhambi. Wasingefuata tena mapenzi ya Mungu kwa sababu Shetani kwa sasa alikuwa mfalme na mkuu wao, kama inavyoripotiwa katika Warumi 6 fungu la 16, lakini pia Petro wa pili sura ya 2 fungu la 19 na Yohana 8:34. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lilitokea. Kwa mfano, unapotembea barabarani unamuona mtu ni mlevi, amelewa, amevuta sigara, sijui bangi, amelala barabarani, hana tumaini tena, ni mwenye kusaidiwa kila kitu, ni mwenye kujisaidia alipokaa, hana tumaini tena, hana hata mahali pa kuweka kichwa chake. Hayo ndiyo maisha. Huo ni mfano mdogo tu kwa maisha ambayo Adamu na Eva na jamii nzima ya wanadamu pasipo msaada wa Mungu kuingilia kati. Hiyo ni picha ndogo inayokuonyesha maisha tungeokuwa nayo. Lakini jambo la pili ambalo lingetokea ni hili hapa: dhambi haiwezi kukaa mbele za Mungu bila kuharibiwa kwa utukufu wake na mng'ao. Hivyo mwanadamu alikuwa anakabiliana na utengo wa milele kutoka kwa Mungu, yaani mfalme wao mpendwa. Unaweza kuipata katika Kutoka 19 fungu la 21, lakini pia Timotheo wa kwanza 6 fungu la 16 na Mwanzo 3:24, lakini Isaya 59 fungu la 2 inaeleza. Lakini je, nikuulize tena kitu kingine ndugu unayenitazama. Mungu asingeweza kutokana na upendo kwa mwanadamu kugeuza au kubadilisha neno lake lililosemwa na sheria ili kumwokoa mwanadamu kutoka katika matokeo ya kuvunja sheria ile na kutenda dhambi? Je, Mungu asingeweza kubadilisha, asingeweza kutengua kauli yake ili tu isiwe ni kosa tena, ili amuokoe mwanadamu? Hilo ni swali unaweza kupata jibu, lakini jibu la moja kwa moja linalokuletea jibu ni hasha au hapana. Asingeweza kubadili sheria yake, asingeweza kubadili neno lake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hasemi uongo. Bwana Yesu asifiwe. Habadilishi fikra zake au kugeuza mapenzi yake ili kwenda na mazingira. Hana nyuso mbili na kamwe hatakuwa mnafiki. Unaweza kuipata katika Malaki 3 fungu la 6, Yakobo 1:17 inaeleza. Lakini Mungu anatuambia kwa wazi kabisa katika Zaburi ya 89 fungu la 34. Anasemaje msomaji?
Anasema, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Naam.
Na pia ikiwezekana anaweza akarudi pia akaisoma ile 30 Zaburi hii, Zaburi 30 mstari ule wa 5 na kuendelea.
Amina.
Anaweza akaendelea akasoma pale.
Amina.
Na pia unaweza ukaangalia habari za toka dhambi imeingia, matokeo ya dhambi, mwanzilishi wa dhambi. Unapoisoma Ezekieli 28, wengi huwa wanasema hapana, mbona Mungu ndiyo muumbaji na huyu shetani hajaumba chochote. Lakini ukifuatilia katika Ezekieli 28 mstari ule wa 16, Anasema kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
Naam.
Unaona hiyo dhambi inaonekana. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikaye utoke katika mawe hayo ya moto.
Naam.
Na pointi iko hapa, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
Naam.
Moyo wake ulipoinuka sababu ya uzuri wake, ndipo ilikuwa mwanzo wa maangamivu yake. Na pia habari za huyu moyo wake kuinuka unaweza ukaiangalia katika Isaya 14 mstari ule wa ni Isaya 14 mstari ule wa kuanzia 12 anasema, lakini mimi sitaanza 12, nitaenda moja kwa moja kwenye pointi Isaya 14 mstari ule wa 13 anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Naam.
Unaona chanzo cha dhambi ni ndani yake yeye mwenyewe, moyoni. Hata uovu ulipoonekana ndani yako, Isaya na Ezekiel anaeleza. Na huku hapa anasema kwamba nawe ulisema nini? Moyoni mwako.
Moyoni mwako.
Kwa hiyo dhambi ilianzia moyoni, ndipo inatuletea madhara na sisi hata leo, ambayo amekwisha kuelezwa kwa sehemu kidogo.
Naam.
Naam, tuendelee.
Asante. Hata hivyo tunajua kwamba Mungu ni mmoja ambaye kamwe anasema hata wasaliti watu wake, yaani yeye ni Mungu ambaye kamwe tunaweza kuweka tumaini letu kamili na kujua kwamba tutakaa kwa usalama katika mikono yake. Unaweza kuipata katika Samueli wa kwanza 2 fungu la 9, lakini pia Nehemia 1 fungu la 5 na Wafalme wa kwanza 8 fungu la 23.
Naam.
Kama Mungu, ndugu mnayonitazama, kama Mungu angekuwa amebadilisha au kugeuza sheria yake ili kuwaokoa wanadamu katika dhambi zao, basi ingethibitisha kwamba alikuwa na makosa kwa kuipatia jamii ya mwanadamu sheria ambayo wasingeweza kuitunza katika sehemu ya kwanza. Hivyo basi sio shetani anasema angechukuliwa kama anayewajibika kwa dhambi. Hii ingesababisha ufalme na serikali ya Mungu kuanguka. Ungesababisha ufalme na serikali ya Mungu kuanguka, na shetani angehesabiwa haki katika uasi wake. Kwa hiyo Mungu asingeweza kubadilisha au kugeuza hata amri moja ya sheria yake ili kuwaokoa wanadamu katika dhambi zao.
Hata yodi.
Halikadhalika leo unapoona amri zimeandikwa kwa chanda cha Mungu, sheria 10 zimeorodheshwa, kila mwenye macho na mwenye masikio anazitambua. Hakuna uwezo hata mmoja wa kubadilisha leo. Imeandikwa, imeandikwa. Ni sharti letu kuzifuata, na tunapozifuata zinatupatia raha, zinatupatia amani na kuishi vizuri katika maisha yetu.
Naam.
Lakini Mungu hakuwaacha wale aliowaumba katika hali yao ya kutotii, kubaki mbele, anasema kubaki milele zote wakiwa wametengwa kutoka kwenye chimbuko la uzima wote. Mungu katika hekima yake na upendo hakuwaacha katika hali hiyo kuwa watumishi wa Lusifa milele, yaani mwanzilishi wa mauti yote, katika kifungo cha milele kwa dhambi na mauti bila tumaini lolote la kurejea tena katika uhusiano mzuri pamoja na Mungu, sheria yake na ushirika wa furaha pamoja naye mara nyingine tena. Basi Mungu asingemruhusu shetani kufanikiwa siku zote, bali alitoa kwa gharama isiyo na mfano njia ya kuepuka kwa yeyote na wote ambao kwa kweli walitamani kuvunja minyororo ya Ibilisi. Saa hii unayenitazama, Mungu ameshatupatia njia ya kuvunja minyororo ya Ibilisi na kurejea tena. Wapi? Kurejea tena katika muungano na uhusiano pamoja na Mungu wao mpendwa. Na njia hii ya kuepuka Ilitolewa mara ile ile mwanadamu alipochagua kutenda dhambi. Mwanzo 3:15, msomaji, karibu.
3:15 Mwanzo anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Naam. Naam. Asante. Ni nani aliye uzao wa mwanamke ambaye ataponda kichwa cha shetani au angeshinda na kuwa bora juu yake na kutoa kwa wanadamu njia ya kuepuka kutoka katika adui huyu mwenye nguvu? Je, ni nani? Alikuwa ni Kristo. Angalia Wagalatia 3:16.
Naam.
Na Yesu Kristo ni nani? Ni mwana wa Mungu aliye hai. Yohana wa pili sura ya 3 inaeleza. Lakini pia katika Yohana Injili sura ya 1 fungu la 34, Luka 4 fungu la 41, yote yanamueleza huyu ambaye angemponda kisigino, angemponda kichwa huyu shetani. Mungu Baba aliwapenda sana wanadamu kiasi kwamba kwa hiari alilipa bei kubwa sana ambayo angeweza kulipa ili kutuokoa sisi. Yaani alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo kutupatia sisi njia ya kuepuka kwamba tuweze kuokolewa kutoka dhambini na kutoka katika mauti ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Ni upendo wa namna gani ambao Mungu aliuonyesha kwetu?
Amina.
Kumbuka somo linasema ni injili ya kweli ya milele kama inavyofunuliwa katika neno lake. Msomaji, karibu katika Yohana 3 fungu la 16 hadi la 17 na Yohana 6 fungu la 40.
Naam.
Karibu sana.
Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amina. Naam. Amina.
17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Asante.
6:40 anasema kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Asante. Amina.
Naam.
Kuvunja amri ya Mungu, ndugu unayenitazama, usizani ni kitu kidogo. Kuvunja amri ya Mungu na sheria kulitutenga sisi kutoka kwa Baba, na hatukuwa tena katika uhusiano mzuri pamoja naye, bali tulikuwa katika uadui pamoja na haki. Dhambi zetu zilifanyiza ufa mkubwa na ghuba baina ya Mungu na sisi. Isaya 59 fungu la 2 anaeleza, lakini kwa kupitia Yesu Kristo ambaye ni daraja, yaani kiongozi au kiungo kinachounga baina ya Mungu na mwanadamu. Unaweza kuipata katika Yohana 14 fungu la 6, lakini pia Mwanzo 28 fungu la 12 hadi la 13. Yaani Baba ametoa njia ambayo kwayo tunaweza kuwa katika uadui na dhambi pamoja na shetani, na hivyo kurejeshwa tena na tena katika ushirika na uhusiano mzuri pamoja na Baba yetu mwenye rehema mara nyingine tena. Ni nini basi zaidi ya hii ambalo Mungu katika hekima yake angekuwa ametoa kutuonyesha ni jinsi gani anatupenda sisi kuliko mwana wake mwenyewe? Kitu gani angetoa tena? Ni aina gani ya upendo hapa inaonyeshwa? Ndugu mtazamaji, tafakari hayo tunapoendelea. Naam, katika Yeremia 31 fungu la 3, somaji karibu.
31:3 anasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Amina. Asante. Hii ndiyo maana injili ya kweli anasema imejikita juu ya Yesu Kristo, sio Buddha au Krishna au
Confucius.
wote Confucius au Maitreya au mtu yeyote, lakini juu ya Yesu Kristo.
Confucius.
Unaweza kupata katika Marko 1 Fungu la kwanza, lakini pia Warumi 1 fungu la 9. Ni Yesu tu, mtazamaji unayenitazama, narudia tena, ni Yesu tu wa Nazareti ambaye ni ufunuo wa mwisho wa upendo wa ulimwengu wa Baba kwako na kwangu pia.
Amina.
Mathayo 11 fungu la 27, lakini unaweza kupita katika Yohana 10 fungu la 25 hadi la 30, lakini Warumi 16 fungu la 25 hadi la 27. Unaweza kumalizia na Waefeso 1 fungu la 17 hadi la 28, hadi la 23.
Naam. 23.
Katikati ya wanadamu kuwa wameanguka, wamechafuka, hawana tumaini, Baba katika upendo wake mkuu anamtuma mwanaye kuja kuwaokoa. Kwa hiyo ndugu yangu, kubali Yesu. Na ukiona injili yoyote inahubiri kinyume na Yesu Kristo, huo ni upagani mchana mchana. Ukiona injili yoyote inahubiriwa masuala ya Utatu Mtakatifu inayoonyesha kwamba they are
Coeternal.
coeternal, coexistence, kwamba wote wako sawa, Wanaenzi sawa, wote wanalingana, wote ni wa milele.
Wako sawa na milele.
Huo ni uongo. Lakini Yesu Kristo anapokuja alituokoa. Msomaji, karibu katika Yohana 14 fungu la 6 na lile la 9.
Naam. Vipengele vya Ufunuo vya Yohana 14:6 na 9. Tutaenda na cha kwanza. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Amina. Amina.
Out of Kristo hakuna uzima.
Yes, no way.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Out of Kristo hakuna njia inayomwelekea Mungu.
Amina. Amina.
Aliyeniona mimi amemwona Baba. Usipomuona Baba, usipomuona Mwana, hujamuona na.
Baba. Maana mwana alimfunua Baba katika tabia. Lakini mtazamaji, ni namna gani Yesu alitoa kwetu njia ya kuepuka? Hilo ni swali. Jibu ni kwa kufanya agano la milele pamoja na Mungu kwa ajili ya wokovu wa jamii ya mwanadamu.
Naam.
Unaweza kuipata katika Samueli wa pili 23 fungu la 5, lakini Isaya 45 fungu la 17. Wakati wanadamu walipochagua kuvunja sheria ya Mungu na kutenda dhambi, mauti ndiyo ilikuwa adhabu, lakini adhabu hii haikutekelezwa mara moja kwa sababu Baba kwa hiari alimruhusu mwanawe wa pekee kujitoa mwenyewe kama mbadala ili kuteseka kwa dhambi, ili mauti katika mahali petu. Alimtoa kuteseka katika mauti mahali ambapo tungeteseka sisi. Sasa agano la milele kwa ajili ya wokovu wetu lilifanyika baina ya Baba na mwanawe. Yesu Kristo angetoa uhai wake mwenyewe kama kafara katika sehemu ya uhai wetu. Alikuwa tayari kuchinjwa na damu yake mwenyewe ya thamani kubwa ilikuwa tayari kumwagika kwa ajili ya kututakasa, ili kuwapatia wanadamu walioanguka nafasi ya kukombolewa tena na kurejea tena kwa Mungu. Hivyo basi, ndugu unayenitazama, hata Adam na Eva wangeokolewa. Kwa hiyo Yesu kwa hali halisi alichinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Yohana 1:34 na 36 zinaeleza, lakini pia Ufunuo sura ya 13 fungu la 8, lakini Ufunuo 5 fungu la 6 na la 9 na lile la 12.
Naam.
Unaweza ukapita hapo, utaona jinsi ambavyo Mungu katika upendo wake aliamua kumtoa mwanawe. Anasema tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Naam.
Lilikuwa ni agano ambalo Mungu alikuwa ameshakubaliana na mwanawe, na mwanawe amejitoa kwamba Baba, lolote litakalotokea kuhusiana na mwanadamu huyu tunayemuumba, niko tayari.
Sawa sawa.
Mwenyekiti, naona kuna kitu nataka kuongea.
Naam.
Karibu.
Labda tuwakumbushe pia watazamaji na sisi wenyewe tupate kujikumbusha kwamba yote ambayo Baba na mwanawe waliyafanya katika mapatano kuhusu ukombozi wa mwanadamu yalikuwa yanaambatana na udumishwaji wa sheria isiyobadilika.
Naam. Amina.
Sheria ya Mungu haibadiliki, ilibidi kile ambacho kimekuja kikiwa kigeni kipate kuondolewa, sheria ya Mungu idumu milele.
Naam.
Ndiyo maana hata Yohana wa kwanza mstari Yohana wa kwanza na ni Yohana wa kwanza 2:4 anasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake au sheria yake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Yaani kumjua Mungu ni sheria yake, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amina.
Hapo ndipo ambapo na ni kilele cha utakatifu, kushika sheria yake yote kama ilivyo.
Ili. Amina.
Angalia hata katika hema takatifu, amri 10 zilikuwa ndani ya patakatifu pa nini? Papatakatifu, zikiashiria ndiyo hatua ya mwisho ya utakaso kwa ajili ya mwanadamu.
Papatakatifu.
Ni kilele utakatifu wa nani?
Amina. Wa mwanadamu.
Naam.
Asante. Hii ina maana kwamba Yesu Kristo alikuwepo, anasema alikuwepo hata kabla Adam na Eva kutenda dhambi.
Naam.
Na kwa sababu alitoa uhai, yani kuchinjwa kwa ajili ya adhabu ya dhambi tangu misingi ya ulimwengu au mwanzo wa ulimwengu. Na hii ndiyo hasa maandiko hufunua katika Mithali 8 fungu la 22 hadi la 30, lakini pia Petro wa kwanza 1 fungu la 20, Zaburi 90 fungu la kwanza hadi la pili, lakini Ufunuo 3:14 na Mika 5 fungu la pili, Habakuki 1 fungu la 12, unaweza kumalizia na Yohana 17 fungu la 5, la 8 na la 24.
Na bila kusahau, naam, bila kusahau fungu la Isaya 53 mstari ule wa 10 asemapo, utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Naam.
Asante. Kusema kweli, watazamaji wangu, Yesu aliumba ulimwengu huu na kila kilichomo, kila unachokiona. Basi katika Yohana 1 fungu la kwanza hadi la pili. Karibu msomaji.
Yohana 1:1 hadi 3 kwa vipengele. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Amina.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Naam.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Waibrania 1 fungu la pili.
Mwisho wa siku hizi amesema, yani Mungu amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Amina.
Naam.
Kwa hiyo hii injili ya utukufu ya wokovu hata ilipata kuhubiliwa kwa Adam na Eva baada ya kufanya dhambi, ambayo ilitoa kwao njia ya kuepuka kutoka katika mauti fulani, yaani ambayo ilikuwa kweli habari njema na nzuri kwao.
Naam.
Pia ili kutusukuma kabisa kuona hatari ya kuvunja sheria ya Mungu ya milele isiyobadilika. Unaweza kuipata katika Zaburi 111 fungu la 7 hadi la 8, na kutuelekeza kwa Yesu kama kafara yetu kwa ajili ya dhambi.
No.
Mungu mwenye upendo alianzisha mfumo ambao ulihitaji kafara ya mwana-kondoo asiye na hatia. Mnyama huyu mtulivu mwenye huzuni na huruma alitakiwa kuchinjwa na damu yake masikini isiyokuwa na hatia, isiyojua chochote, kumwagwa kwa kila mmoja, na kila wakati sheria ya Mungu ilipovunjwa na dhambi kutendwa na mtu fulani, dhambi isiyokuwa na hatia ilimwagwa. Anasema mfumo huu wa kafara ulitolewa kwa Adam na Eva na vizazi vyote baada yao. Unaweza kuipata katika Mwanzo 4 fungu la kwanza hadi la 7. Na ilikuwa ni ishara ya Yesu akiwa anatolewa kafara kwa ajili ya dhambi zetu. Mfumo huu wa ishara kama kivuli ulisonda mbele katika wakati ambao Yesu kwa hali halisi angetolewa kafara Kama mwana kondoo na kuchinjwa pamoja na damu yake kumwagwa kama kafara yetu kwa ajili ya dhambi. Unaweza ukaangalia, msomaji wangu, angalia kitabu cha Walawi chote, unaweza ukapata jinsi mifano hiyo ilivyokuwa ikifanyika.
Huduma za kafara.
Naam.
Naam.
Hivyo huu mfumo wa kivuli cha kafara na sheria zake zilihamasisha Injili na katika ishara kumwinua Yesu juu kama tumaini letu tu la wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Injili hii hii ilihubiriwa kwa Ibrahimu na ikasonda mbele katika wakati ambapo Yesu angeshuka chini kutoka mbinguni na kuruhusu mwenyewe kuwa mbadala wetu kwa ajili ya dhambi, akichukua adhabu ya mauti juu yake mwenyewe ili kutupatia njia pekee ya kuepuka kutoka katika kifungo cha shetani, kifungo cha adui. Unaweza kuipata katika Wagalatia 3 fungu la 8, lakini pia Mwanzo 22 fungu la kwanza hadi la 18.
Naam.
Sasa basi, baada ya kuondoka kutoka Misri, Mungu tena alitoa njozi hizi mbili za sheria kwa watu wake. Tena alitoa sheria yake takatifu na tukufu isiyogeuka na ya milele kwa kuisema masikioni mwa watu wake wote. Unaweza kuipata katika Kumbukumbu la Torati 5 fungu la 4 hadi la 28. Mungu katika hekima yake anatangaza tena amri masikioni pa wana wa Israeli. Na Mungu mwenyewe aliweka katika maandiko kwa mkono wake mwenyewe, Kutoka 24 fungu la 12 hadi la 18. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 5:22 na Kumbukumbu la Torati 9 fungu la 9 hadi la 10, ili kusudi asiwepo mtu wa kusahau amri hizi 10. Kutoka 20 fungu la kwanza hadi la 23 utaziona zilivyoandikwa hapo. Na pili, Mungu katika hekima yake tena na tena alitoa mfumo wake wa kafara pamoja na sheria zake na kumwambia Musa kuziweka katika maandishi. Unaweza kuiona katika Kutoka 21 fungu no, ni katika Kutoka sura ya 21 hadi sura ya 40. Lakini pia Walawi sura ya kwanza hadi sura ya 27. Kwa hiyo Mungu aliongea na kuandika amri zake 10, lakini alimwambia Musa kuandika sheria za kafara na desturi. Alifanya hii kuonyesha tofauti baina ya njozi hizi mbili za sheria au amri, na ili kuonyesha tofauti zaidi ushuhuda au amri 10 ziliwekwa katika sanduku la agano moja kwa moja chini ya kiti cha rehema. Unaweza kuipata katika Kutoka 30 fungu la 6 na Kutoka 40 fungu la 21. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 10 fungu la 2 na lile la 5. Kwa nini ziliwekwa ndani ya sanduku la agano moja kwa moja? Ili kumaanisha kwamba rehema ingetolewa kwa wale tu ambao anasemaje? Ili kumaanisha kwamba rehema ingetolewa kwa wale ambao wangevunja mojawapo kati ya amri za Mungu za milele. Ndio maana ikawekwa ndani ya sanduku la agano chini ya kiti cha rehema, kwamba unaweza ukavunja amri, lakini ukitambua ukarejea kwa Mungu mwenye upendo, rehema, msamaha unatolewa kwako tena na unapewa nafasi nyingine.
Kiti cha rehema. Naam.
Wakati huo huo, sheria za kafara ziliwekwa pembeni mwa sanduku la agano, Kumbukumbu la Torati 31 fungu la 25 hadi la 26, kumaanisha kwamba sheria hizi zilikuwa ni za muda tu.
Lakini pia ikumbukwe kwamba ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunapozungumzia kwamba amri 10 zilikuwa chini ya kiti cha rehema, ikimaanisha kwamba mvunjaji wa amri za Mungu angepata nini?
Angepata msamaha Naam.
Angepata rehema au msamaha. Haimaanishi ni mambo ya kutenda dhambi asubuhi mpaka jioni, afu jioni unatubu.
Unatubu.
Haimaanishi hivyo.
No.
Badala yake inamaanisha kwamba wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, ambao wako chini ya sheria sawasawa na Wagalatia 4:4, wanayo nafasi, kwa sababu hapa ni wavunjaji wa sheria au ni watenda dhambi kama Waefeso 2 inavyosema.
Naam.
Wanayo nafasi ya kurejea na kupata msamaha, wakawa ni wana wa Mungu, wakazaliwa mara ya pili sawasawa na Yohana 3:3. Aliyezaliwa mara ya pili, aliyezaliwa na Mungu, tunaambiwa katika Yohana wa kwanza kwamba hatendi Dhambi.
dhambi.
Maana mwana wa Mungu, wana wa Mungu hawatendi nini? Dhambi. Katika Waebrania 3, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Mungu kwamba tuitwe wana wa na Mungu sio mwenye dhambi, ni mtakatifu, na hivyo hawezi kuwa na wana watenda dhambi.
Watenda dhambi. Asante.
Haimaanishi kutenda dhambi asubuhi, mchana, jioni unatubu. Hapana. Karibu tuendelee.
Asante. Asante. Mfumo huo, anasema mfumo wote huu wa kafara na desturi ulikuwa kwa jumla umejengwa na kujikita juu ya Kristo.
Amina.
It was the reflection of the Christ. Hata ukuhani ambao uliweka damu iliyomwagwa na ya mwana kondoo juu ya madhabahu kufanya upatanisho kwa dhambi zilizotubiwa. Anasema ulimwakilisha Kristo, na ndio hicho anachokifanya leo. Hivyo wakati mtu yeyote angeshangaa kwa mshangao mkubwa kwamba ni kwa nini kiume kisafi bila mawaa, yani kikiwa kikamilifu, kilitakiwa kutolewa kafara na damu yake kumwagwa ili kufanya upatanisho wa dhambi, mawazo yao yangeelekezwa tu kwa Yesu. Kwa hiyo Injili daima iliendelea anasema kuhubiriwa katika ishara na kivuli kwa muda wa historia yote. Lakini leo sio historia tena. Tumefika kwenye kitu halisi na tupo mwisho kabisa, na sio tuko katika siku ya upatanisho ambayo kuhani wetu mkuu yuko patakatifu.
Naam, na pia jambo lile la kumwaga la umwagaji wa damu kwenye pazia lililotenga patakatifu pa patakatifu na patakatifu lilikuwa lina mambo mengi ambayo kwanza pazia lenyewe kama lenyewe linamwakilisha Kristo.
Naam.
Damu iliyomwagwa ilipokuwa ikikaa pale kusubiria hadi mwaka mwingine ije kutolewa, ilikuwa inawakilisha ni namna gani dhambi ilivyo mbaya. Dhambi wanaoshinda machinjioni, damu wanaoshinda machinjioni wanaijua harufu yake. Damu wanaoshinda machinjioni wanajua harufu ya damu ikioza inakuwa namna gani. Hiyo ilikuwa inadhihirisha ni namna gani ambavyo dhambi ilikuwa ni nini? Ni mbaya. Na pia inawakilisha upendo wa Kristo, kwamba yule ambaye angefahamu huyu na naye mtolea dhambi zangu kwake ni Kristo, angepaswa kujua kwamba ni namna gani Kristo amepata kubeba kiwango cha chini kabisa, amejishusha kabisa na kubeba uovu, yani uchafu wetu, na uchafu wetu una harufu mbaya kiasi gani?
Naam.
Na nafikiri ni zaidi ya hata harufu ile ya damu.
Naam. Mahubiri haya ya Injili ya kivuli yaliendelea kuwepo mpaka ulipotimia wakati wa Kristo kutoka katika kiti cha enzi cha Baba na nyumba yake tukufu, na kuweka chini mavazi yake ya kifalme na kuiacha nafsi yake ya na kuiacha nafasi yake ya mamlaka na heshima katika maskani ya mbinguni, akiacha sifa zake zote za malaika, anasema za malaika wote ambao hawajaanguka, na kuja chini kabisa kwenye ulimwengu huu wa giza ambao wote umechafuliwa na kuharibiwa na laana ya dhambi.
Naam.
Unaweza kuipata katika Wagalatia 4 fungu la 3 hadi la 5, lakini Zaburi ya 40 fungu la 6 hadi la 8, Waibrania 10 fungu la 5 na Zakaria 2 fungu la 10 hadi la 11, lakini pia Isaya 7 fungu la 14 na Mathayo 1:23, Isaya 9 fungu la 2 na la 6 hadi la 7, lakini pia Isaya 40 fungu la 9 hadi la 11, Luka 2 fungu la 8 hadi la 14 na Luka 30, no ni Luka 2 hiyo hiyo fungu la 40 hadi la fungu la 30 hadi la 35, Isaya 8 fungu la 14 hadi la 16.
Naam.
Katika Wafilipi 2 fungu la 6 hadi la 8. Karibu msomaji.
Naam, hili ni fungu ambalo linapendwa sana na moyo wangu na wengine wengi walio kama mimi. Anasema Yesu Kristo, inamzungumzia Yesu Kristo ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Naam.
Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Naam, asante sana. Hii kwa kweli ni fumbo. Kwa nini ni fumbo? Tafadhali msomaji, katika Timotheo wa kwanza 3 fungu la 16.
Anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Siri manake yani imefichwa ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Naam.
Nani huyo?
Huyo ni nani? Huyo ni Mungu.
Mungu.
Asante.
Naam.
Kwa nini mwana wa Mungu alilazimika kushuka chini katika dunia hii na kuzaliwa kama mtoto asiyejiweza? Swali zuri, Mathayo 1:21, msomaji.
Naye, yani kimzungumzia Maria, atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu.
Naam.
Maana sikia, yeye ndiye atakayewaokoa watu wote na dhambi zao.
Asante. Lakini swali lingine mtazamaji wangu, lakini ni namna gani Yesu angewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao na hivyo kuwawezesha kupata uzima wa milele usioharibika? Msomaji, Petro wa kwanza 2 fungu la 21 hadi 22.
Anasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Mfuate nini? Nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi.
Amina.
Mfuate nyayo zake, msitende dhambi.
Amina.
Wala hila haikuonekana kinywani mwake, hila isionekane vinywani mwenu.
Asante.
Msiwe wanafiki.
Amina.
Naam.
Yesu alikuwa kielelezo kwetu au mfano au nakala kwa wanadamu wote wapate kuingia ili kupata uzima wa milele kwa njia ya imani katika yeye. Yohana 13 fungu la 15, lakini pia Timotheo wa kwanza 1 fungu la 15 hadi la 16.
Amina.
Hivyo basi, kwa kumwangalia Yesu, yaani mwanzilishi wa imani yetu, kama inavyoripotiwa katika Waebrania 12 fungu la 2, yaani na kuchunguza maisha yake, tunaweza pia kuona kabisa nini ilikuwa dhamira ya maisha ya Kristo. Nani alikuwa anatambua haya? Msomaji wangu katika Zaburi ya 40 fungu la 8, karibu.
Zaburi ya 48 anasema, kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Kwamba nini ilikuwa dhamira ya Kristo? Nini ilikuwa ni wazo kuu katika moyo wa Mwokozi? Anasema kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu.
Ndiyo furaha yangu
Hiyo ndio ilikuwa dhamiri yake kuu, ndio ilikuwa wazo kuu, akilala akiamka, naam, sheria yako iko moyoni mwangu.
imo moyoni mwangu. Naam.
Nikuulize swali lingine mtazamaji wangu, kwa nini Yesu aliweka sheria ya baba yake au neno ndani ya moyo wake au mawazo yake? Unadhani ni kwa nini? Tupate jibu katika Zaburi 119 fungu la 11.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Asante. Mhubiri 8 fungu la 4.
Kwa kuwa neno la mfalme lilipo lina nguvu.
Amina.
Kwa hiyo Kristo mwana wa Mungu alichagua kuruhusu sheria ya Mungu kuandikwa katika moyo wake, hivyo akipata neema na nguvu za kimungu kusudi asije akavunja sheria ya Mungu na kutenda dhambi. Kwa hiyo jioni ya leo, ukiona tutazama kwako ni jioni au ni asubuhi au ni usiku, basi liweke neno la Mungu moyoni mwako ili liwe ni silaha usije ukatenda dhambi.
Amina.
Maana tunapokuwa na dhambi, Mungu ni moto ulao na atatulalua. Je, Kristo aliishi maisha yake yote katika kupatana na kutii kikamilifu sheria ya Baba yake ya milele bila hata kuvunja mojawapo na kutenda dhambi wakati wowote? Hilo ni swali unaweza ukatafakari, na kwa sekunde chache najua umepata jibu, lakini kwa ufupi jibu ni ndio. Unaweza kuipata katika Wakorintho wa pili sura ya 5 fungu la 21, na maandiko hutuambia sisi kwamba Kristo alijaribiwa kufanya uovu na kutenda dhambi katika kila hatua ya maisha yake. Unaweza kupata katika Mathayo 4 fungu la kwanza hadi la 11, Marko 1 fungu la 12 hadi la 13, lakini Luka 4 fungu la kwanza hadi la 13, ukamalizia na Waebrania 4 fungu la 15. Lakini mtazamaji wangu, naomba nikuulize kitu kingine hapa. Lakini je, Mungu anaweza kujaribiwa kufanya uovu na dhambi? Jibu ni hasha. Yakobo 1 fungu la 13. Na bado Yesu alijaribiwa kufanya mambo haya. Kwa hiyo ni katika asili ipi ambayo alitakiwa kuishi maisha yake yote wakati akiwa duniani ili kuwapatia wanadamu walioanguka mfano kamili na kielelezo cha utii bila kuvunja amri za Baba yake? Yesu aliishi maisha yake katika asili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliishi kama unavyoishi wewe na mimi hivi leo. Yesu alikuwa Mungu. Waebrania 1:8 fungu la 9. Waebrania 1 fungu la 8 hadi la 9, lakini Zaburi 45 fungu la 6 hadi la 7, lakini Yohana 1 fungu la kwanza, Wakolosai 2 fungu la 9. Na pia mwanadamu alikuwa Mungu, lakini pia katika Timotheo wa kwanza fungu la pili sura ya 2 fungu la 5, Yohana 8 fungu la 40, Yohana 10 fungu la 33. Kwa wakati ule ule Isaya 9 fungu la 6, lakini pia Warumi 1 fungu la 3 hadi la 4 na Warumi hiyo hiyo 9 fungu la 5. Lakini Yesu hakuchagua kuishi katika asili ya uungu wake wakati akiwa duniani, kwa sababu tusingestahimili kuona mng'ao wake na utukufu wake.
Asante. Na pia kuna kitu hapa ambacho labda tunaweza tukawa tumekuacha nyuma kidogo, ndugu mtazamaji na msikilizaji.
Naam.
Tunaposema Yesu alikuwa Mungu, tumekupa vigezo vya Waebrania 1:8 hadi 9. Tena alikuwa ni mwanadamu, tukakupa Timotheo wa kwanza 2:5.
Naam.
Kwa wakati ule ule, yani hapa duniani, Isaya 9:6. Unatakiwa ujue Yesu hakuwa mwanadamu 100% na Mungu 100% katika uwezo. Hapo ukisema katika uwezo umeingia kwenye utatu na haimo katika Biblia, hatuwezi kukuthibitishia hilo.
Naam.
Lakini alikuwa ni mwanadamu, aliona njaa, alihisi hulka ya kutenda dhambi, na hata wanatuthibitishia hilo, anasema kwamba roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Alikuwa na haja ya kuomba kila siku kwa Baba yake, hivyo alitegemea uwezo utokao juu. Lakini katika habari za umungu sasa tunaporudi, hakuwa Mungu kwa sababu ya uwezo, ya enzi, ya mamlaka. Yani hakuwa almighty. Tunaposema almighty sijui inaeleka, yani mjuzi wa yote. Hakuwa hivyo, lakini alikuwa ni Mungu kwa sababu ya asili yake.
Amina.
Anawaambia wale Wayahudi kwamba Ibrahimu hajakuwako, mimi Niko.
niko. Amina.
Hilo neno niko maana yake lilitamkwa kule kwa Musa kwamba watakapokuuliza mimi ni nani, waambie mimi niko ambaye Niko.
niko.
Yeye katika asili hana mwanzo.
Na katika hiyo asili kutokuwa na mwanzo ndio utapata Petro anamwambia wewe ni Mungu mkuu. Ndio utapata wakiwa hapa duniani anajulikana katika Isaya 9:6, Mungu mkuu, Baba wa milele.
Amina.
Hapo rafiki, nafikiri tutakuwa tumeelewana, isikuchanganye kabisa ukafikiri na sisi ni wana utatu.
Asante kwa uchanganuzi huo.
Karibu.
Lakini pia alichagua kufunika uungu wake na utukufu kwa kuchukua asili ya mwanadamu juu yake kusudi apate kuishi kati yetu kama mmoja wetu.
Amina.
Lakini je, Yesu alichagua kuishi na kushinda majaribu na dhambi katika hali ya asili ya kutoanguka, yaani ambayo malaika wanayo na ambayo Adamu alikuwa nayo kabla ya kutenda dhambi, au katika asili iliyoanguka ambayo wewe unaitazama saa hii na mimi tunayo? Twende tukapate jibu Waebrania 2 fungu la 16.
Fungu pendwa sana, maana ni hakika hatwai asili ya malaika ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahim.
Amina.
Kama mimi na wewe.
Alitwaa asili ya mdhambi.
Naam.
Kristo hakuchukuliwa juu yake mwenyewe, anasema asili isiyoanguka, bali alichukua juu yake mwenyewe asili iliyoanguka ambayo wanadamu wote ukiwepo na wewe walikuwa nayo baada ya Adamu kufanya dhambi. Yaani asili ile ile ambayo Ibrahim na Daudi walikuwa nayo na ambayo sisi sote tunayo pia. Warumi 1 fungu la 3 hadi la 4, lakini pia Mathayo 12 fungu la 23. Pendwa mtazamaji, unaweza kuendelea na Ufunuo 22 fungu la 16, lakini Isaya 11 fungu la kwanza, Yeremia 33 fungu la 15, Zaburi 132 fungu la 11 na Luka 1 fungu la 31 hadi 32, Mathayo 1 fungu la kwanza. Lakini pia katika Mathayo 1 fungu la kwanza unaweza kuangalia na fungu la 16 hadi la 17. Hivyo mtazamaji, endelea kujifunza, endelea kuwa mnyenyekevu, maana Yesu alikuwa na asili kama ulio nayo. Kwa hiyo kama alivyoshinda, nawe utakuwa mshindi tu.
Amina.
Msomaji, karibu Waebrania 2 fungu la 17.
Naam. Nayo furaha kukusomea Waebrania 2:17 anasema, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote.
In all things to be the same as you.
Naam. Apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu.
Amina.
Na pia kuna kitu ambacho tunapaswa tukiangalie hapa.
Asante.
Yesu alipochukua asili ya mwanadamu, huruka ya mdhambi, lakini kuna jambo moja usije ukalichanganya, kwamba mdhambi hawi mwana wa Mungu, lakini Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu.
Naam.
Sasa swali linakuja, namna gani alikuwa mwana wa Mungu? Mdhambi hawi mwana wa Mungu isipokuwa mpaka amezaliwa mara ya hizi
Mara ya pili.
Hauwezi kuwa mrithi isipokuwa wewe ni wa familia. Na sisi tulipaswa tuwe sehemu ya familia ya Mungu ili tuitwe wana wa Mungu. Hiyo inafanyika namna gani? Kwa kuzaliwa mara ya pili tunakuwa wana wa Mungu. Unatoka katika uzio wa dhambi unaingia katika hali ya uzima.
Amina.
Lakini Kristo naye alifanyika laana kwa ajili yetu. Je, anawezaje kuwa mwana wa Mungu? Jambo moja lazima likumbukwe. Katika Waebrania 1 anasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Akiisha kufanya utakaso wa nini?
Wa dhambi.
Na kabla
Kabla hajafanya utakaso.
hajafanya utakaso hakuna kabisa hiyo habari. Ndiyo maana unapofika msalabani, hukumu za Mungu za kuipiga dhambi aliyokuwa ameibeba zilishuka juu yake.
Naam.
Hakuwa yani Hakuwa na huruma Mungu kwa habari ya dhambi. Utukufu wa Mungu na dhambi haviendani. Na shetani naye mapigo kwa sababu ya kwamba Yesu anataka kukomboa ulimwengu yalikuwa juu yake.
Amina.
Mambo mawili kwa wakati huu Akiisha kufanya sasa utakaso wa dhambi, ndipo tunaambiwa kwamba aliketi mkono wa kuume huko juu mbinguni, na alipoketi mkono wa kuume huko juu mbinguni, naye atufanya sisi kama ilivyoelezwa katika Isaya 53 mstari wa 10, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha.
Mmoja. Wa Mungu.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake.
Naam.
Atakapofanywa dhabihu kwa dhambi, ataona nini?
Uzao wake.
Nasi tunakuwa sehemu ya familia ya Mungu na tunaitwa wana wa Mungu kama vile yeye amevyokuwa mwana wa Mungu.
Asante.
Asante, karibu.
Hii ya kufananishwa kama ndugu zake katika mambo yote. Hii ina maana kwamba Mwokozi wetu alichukua asili iliyoanguka ya mwanadamu mdhambi juu yake mwenyewe.
Juu yake mwenyewe, naam.
Hivyo basi akihisi nguvu yote ya tamaa na misukumo ndani yake, unaweza kuipata katika Yohana 2 fungu la 25, kuelekea kutenda dhambi, yaani kama wewe na mimi tunavyoipitia. Yakobo 1:14 unaweza ukathibitisha hilo. Lakini Kristo kwa kuendelea daima kumtegemea Baba yake kwa ajili ya nguvu na neema katika Luka, kama inavyoripotiwa katika Luka 2 fungu la 40, lakini pia Zaburi 71 fungu la 6 hadi la 7. Kamwe neva hakupata kujisalimisha katika majaribu ya shetani na msukumo huu wa ndani wa tamaa ya kutenda dhambi hata katika chembe ndogo tu. Yohana 14 fungu la 30 unaweza ukaangalia.
Amina.
Alihukumu dhambi katika mwili wake mwenyewe. Warumi 8 fungu la 3 hadi la 4, na kufuata mapenzi ya Mungu na sheria kwa ukamilifu.
Amina.
Yohana 8 fungu la 29. Na ni kwa nini Kristo sasa alilazimika kuchukua asili ya mwanadamu aliyeanguka juu yake mwenyewe? Kwa nini asichukue asili ya mwanadamu kabla ya kuanguka? Kwa nini akachukua asili ya mwanadamu mdhambi? Kusudi au kwa sababu apate kupitia kwa mkono wake, anasema apate kupitia kwa mkono wake kile ambacho wewe na mimi tunakipitia wakati tunapojaribiwa, na hivyo aweze kutusaidia sisi wakati tunapojaribiwa, na kusudi aweze kuthibitisha kwamba sheria ya Mungu ingeweza kutunzwa tu.
Amina.
Yaani katika asili ya kuanguka sheria ya Mungu bado inatunzwa bila kuivunja. Hivyo Kristo kwa hakika anaweza kutufariji na kutusaidia sisi kushinda majaribu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wataimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Kumbe dhiki tunayokwenda kuipitia Kristo naye aliipitia. Ndio maana tunaimba wimbo wa uzoefu. Unaitwa wimbo wa Musa na mwana kondoo. Kumbe Kristo naye au mwana kondoo alipitia uzoefu huo.
Na hiyo ndio tunayopata hapo.
Msomaji, karibu katika Waebrania 2:18.
Na Waebrania 2:18 nasema ninayo furaha kuisoma sana. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia, yani kutufariji wao wanaojaribiwa.
Naam. Asante. Wafilipi 4:13.
Na yaweza mambo yote hata kupata utakatifu katika yeye anitiaye nguvu. Lakini pia ndugu mtazamaji na msikilizaji, akupasa ujue jambo moja.
Amina. Naam.
Kunazo kauli nyingi huko nje, Yesu alivunja Sabato, Yesu alivunja Sabato. Hiyo ni kauli ya shetani moja kwa moja.
Yes.
Kudhihirisha kwamba Yesu hakuwa mwaminifu kwa maagizo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu au ya baba yake. Yeye anasema ni afanyayo mimi sio yangu, ila ya yeye aliyefanya nini?
Aliyenipeleka.
Hivyo sasa wanamfanya Yesu aonekane mwongo na kuvunja amri ya 9. Wanamfanya Yesu aonekane mwongo na asiyeshika amri ya nini? Ya Sabato. Lakini Yesu katika hali yake ya wewe na mimi, haijalishi wewe ni maskini. Yesu alikuwa na maskini hata nafikiri kuliko wewe. Hakuwa hata na sehemu ya kulaza kichwa
chake.
Kama wewe ni tajiri, basi unayo nafasi pia bado, maana neema ya Kristo ni kwa ajili ya jamii yote ya mwanadamu.
Amina.
Inafaa kwa ajili ya maskini, tajiri, mtoto na mkubwa, taua, maskini, wote inawafaa.
Naam.
Basi alifanyika vile, alipitia mateso ili pasiwe na sababu ya kutufanya sisi tusiwe watii kwa sheria ya Mungu. Karibu.
Asante. Wakati wa kuzaliwa Kristo alikuwa mkamilifu na asiye na dhambi. Unaweza kuipata katika Luka 1:35.
Amina.
Lakini hakuwa na tabia iliyoumbwa kikamilifu au kutimia. Isaya 7 fungu la 16. Yaani yeye kama wewe na mimi tulivyo, alitakiwa kuendeleza tabia yake katika haki kwa kujifunza utii kwa Mungu na kwa sheria zake.
Amina.
Isaya 11 fungu la 2 hadi la 5, lakini pia Yohana 8 fungu la 26 hadi la 28 na lile la 55. Yesu alijifunza utii na kuendeleza tabia yake katika haki kwa kushindana na majaribu, yaani kwa kukataa kujisalimisha katika tamaa za asili ya mwanadamu aliyeanguka ambayo alichukua juu yake.
Amina.
Alilazimika kujikana nafsi na kusalimisha mapenzi yake kama mtumishi.
Amina.
Wafilipi 2 fungu la 6 hadi la 7. Sio kujipendekeza, anasema sio kujipendeza mwenyewe kama inavyoripotiwa katika Warumi 15 fungu la 3, bali kufuata mapenzi ya Baba yake katika mambo yote, kwa sababu Kristo daima aliendelea kujikana nafsi. Hii ilisababisha mashindano makali ya ndani kutokea katika hali yake ya asili iliyoanguka. Lakini kwa kumtegemea Baba yake kwa ajili ya kupata nguvu na neema, Kristo alikuwa na uwezo daima wa kuwa mtii kwa sheria ya Mungu na amri na kushinda uovu wote.
Amina. Amina.
Hivyo unayenitazama, Kristo anasema alitengeneza tabia yake katika ukamilifu kwa vitu ambavyo aliteseka, kwa sababu alishinda majaribu na dhambi. Unaweza kuipata katika Luka 2 fungu la 52.
Amina.
Msomaji, karibu katika Waebrania 5 fungu la 9, fungu la 7 hadi la 9.
Naam. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Naam. Amina.
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Amina.
Alijifunza kutii kwa mateso.
Amina.
Naam.
Amina. Tunaendelea katika Waebrania 2 fungu la 10. Karibu.
Waebrania 2:10 anasema, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa ajili yake vitu vyote vimekuwapo. Kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso.
Asante. Kristo alikuwa mtii hata mauti.
Naam.
Naam, hata mauti ya msalaba wa kikatili. Wafilipi 2 fungu la 8, lakini Waebrania 12 fungu la 2. Hivyo ametoa kwa wanadamu wote, ukiwepo na wewe, mfano kamili na kielelezo cha namna tunavyoweza pia kushinda kila aina moja ya majaribu kama alivyofanya.
Naam.
Karibu katika Waebrania 4 fungu la 15.
Anasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Amina. Kwa hiyo Yesu Mwokozi, tunapomalizia somo letu, Yesu Mwokozi wetu wa rehema na mkombozi hayuko mbali kutoka kwa wanadamu.
Amina.
Zaburi 119 fungu la 151, lakini pia Isaya 50 fungu la 7 hadi la 9, Yeremia 23 fungu la 23.
Soma na Mithali 15 fungu la 29. Lakini alichagua kuwa karibu sana kwako na kwangu, yaani alichagua kuwa mmoja wetu kusudi aweze kujua mashindano yale yale yaliyo ndani ambayo tunayapitia wakati tukijaribu kushindana na majaribu. Alikuwa na sehemu ya mwanadamu ili kutuvuta kutoka katika dhambi kwenda kwake mwenyewe. Yaani kutuokoa kutoka kwenye dhambi zetu, sio katika dhambi zetu.
Amina.
Mathayo 1 fungu la 21 unaweza ukaangalia pia. Na daima atasikiliza sala ya wale wanaomlilia kwa bidii kwa ajili ya kupata msaada. Yohana 2 fungu la kwanza hadi la pili, lakini fungu la 7 na lile la 9.
Na pia ndugu mtazamaji au msikilizaji, kuna kitu ambacho labda huenda hapa tumepita, tumeenda haraka. Inatakiwa ijulikane kwamba Yesu Kristo hakuja kumkomboa mdhambi katika dhambi. Yaani sio kwamba uendelee kuishi katika dhambi unakombolewa na Kristo.
Yaani akubebe na dhambi zako.
Haipo.
Kutoka kwenye dhambi.
Kutoka kwenye dhambi.
Amina.
Amina, tuendelee.
Kristo muumbaji wetu alichagua kwa hiari anasema kujidhalilisha mwenyewe kwa kuwa mmoja wa viumbe vyake mwenyewe. Sio hilo tu, bali pia baada kidogo alijinyenyekeza mwenyewe kwa kuzaliwa katika daraja la chini kabisa katika jamii. Yaani mtoto wa mtumishi wa daraja la chini katika kazi.
Amina. Amina.
Luka 2 fungu la 11 hadi la 12 na lile la 24, Walawi 12 fungu la 7 hadi la 8, lakini Marko 6 fungu la 3. Yaani kukulia katika mji mwovu sana. Mathayo 2:23 inaripoti, Luka 2:51 inaripoti pia, na Yohana 1:45 hadi 46. Na sehemu ya tabaka ambalo lilikuwa chini ya utumwa kwa taifa lililowashinda. Unaweza kuipata katika Luka 2 fungu la kwanza hadi la 5, Yohana 19 fungu la 6 hadi la 10 anaripoti. Hakuchagua kuzaliwa katika familia bora ya mfalme anayetawala au katika familia ya tajiri, lakini alichagua kuwa mmoja wa wale wa chini. Ni aina gani ya unyenyekevu ambao hapa inaonyeshwa na Mwokozi wetu?
Hali ya juu sana.
Unyenyekevu usio na kipimo, na hakuna mtu yeyote ambaye huenda akawa na maisha magumu ya umasikini au ugumu, dhiki au majaribu kama Kristo aliyoyapitia.
Hakuna.
Akiwa ni mfalme wa dunia na ulimwengu na malimwengu yote, alitembea kwa miguu, hakuwa hata na mswaki, hakuwa hata na nyumba, lakini aliliweka neno la Baba yake moyoni mwake. Iwe ni wito wako pia leo kwamba pamoja na mambo yote, tafadhali weka neno la Mungu moyoni mwako, ili Kristo anapokuja aweze kutuchukua mbinguni.
Amina. Amina.
Kristo anasema kwa hiari yake alichagua kufanya haya yote kwa ajili yetu kusudi aweze kufika chini katika vilindi vya dhiki za mwanadamu na kushika daraja, anasema, na hivyo kuweza kuwainua wanadamu wote kumtazama Mungu wao mpendwa na Baba. Ni upendo wa namna gani unavyo, anasema, unaoonyeshwa kwetu hapa, upendo usio na kifani kwa njia ya imani katika Kristo, yaani kiungo kinachounga baina ya Mungu na mwanadamu. Tunaweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukaipata hiyo katika mafungu mengi ikiwemo Isaya 45:25, Warumi 3:28, Wagalatia 2:16, Warumi 3:24, Tito 3 fungu la 7, Wakolosai wa kwanza 6 fungu la 11, Warumi 5 fungu la 9, Warumi 3 fungu la 4, lakini pia Mathayo 12 fungu la 37, Warumi 2 fungu la 13, Yakobo 2 fungu la 20 hadi 24.
Kupata neema na nguvu ili kusimama. Hiyo utaipata katika Warumi 5 fungu la kwanza hadi la 5, Waefeso 6 fungu la 10 hadi la 18, lakini pia Wagalatia 5 fungu la kwanza. Tukishinda, anasema tukishindana dhidi na kushinda kwa ushindi majaribu yote na dhambi. Warumi 8 fungu la kwanza hadi la pili inaeleza. Lakini katika haki, tukishindana katika haki kama inavyoripotiwa katika Warumi 6 fungu la 16 na Warumi 5 fungu la 21. Kupitia kwa Kristo, Warumi 23 fungu la 6 linaripoti, na Isaya 61 fungu la 10, ambaye anatutia nguvu Kristo huyu. Hiyo ni katika Wafilipi 4 fungu la 13. Je, mtazamaji wangu, Mungu atawarudisha wakiwa watupu kama wakija kwake katika unyenyekevu na moyo mweupe? Jibu ni hapana. Baba yetu mwenye upendo na mwanawe Yesu hawatamkatisha tamaa yeyote, ikiwemo na wewe, bila kujali kile walichokifanya kwa wengine au dhambi kiasi gani anasema wamelimbikiza dhidi yao. Katika Yohana 6 fungu la 37, msomaji karibu.
Wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe.
Amina. Kama tulivyoona, Mungu hawezi kubadili neno lake. Na hapa anatuambia yeyote ajaye kwake hatamtupa kamwe. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali twende kwa Mungu maana ameahidi. Katika Waebrania 7 fungu la 25 anasemaje?
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye.
Amina. Yesu ametuokoa sisi kutoka katika mauti ya milele. Unaweza kuiangalia katika Wakorintho wa pili sura ya kwanza fungu la 9 hadi la 10. Kwa kuturejesha tena katika upendeleo na ushirika pamoja na Baba wa milele na neno lake la milele au sheria yake. Isaya 40 fungu la 4. Baba yetu mwenye upendo anasema hayuko tayari kuadhibu wale wanaofanya dhambi kwa mauti ya kutisha ya milele. Ezekieli 18 fungu la 23 na 32. Bali kufurahi kwa kuimba kila mtu anayetoa moyo wake kwake. Sefania 3:17 unaweza kuangalia hiyo. Na kama sisi anasema ni waaminifu kwa Mungu mpaka mwisho, basi tutapata uzima wa milele, yaani sio mauti ya milele tena. Warumi 6 fungu la 22. Hii kweli ndiyo habari njema na taifa, anasema na taarifa za furaha kuu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu alikuwa mmoja wa viumbe wake mwenyewe kusudi apate kuihukumu dhambi yote katika asili ya mwanadamu aliyeanguka.
Amina.
Warumi 8 fungu la 3. Hivyo akituonyesha na kutupatia yote hayo wakati wanadamu, yani wewe na mimi, tumeungana pamoja na uungu, yani uwezo wa Mungu na nguvu.
Amina.
Dhambi haichaguliwi au kutendwa tena. Yohana wa kwanza 3 fungu la 6.
Acha tuisome.
Hivyo unapoitafuta ndugu mtazamaji, hivyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo hatutakiwi tena kuchagua kutenda dhambi.
Amina. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:6 anasema. 3:6 waraka wa kwanza wa Yohana anasema hivi.
Anasemaje?
Anasema kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Na dhambi ni nini? 3:4 anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi wa sheria.
Asante. Katika Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 3 hadi la 4 Kuna kitu cha thamani. Msomaji, karibu.
Anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, yaani hakuna kilichosazwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Amina.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa kwa uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Amina. Asante. Katika Yohana wa kwanza 3 fungu la 9 na Yohana wa kwanza 5 fungu la 18. Karibu katika vipengele muhimu.
Naam, 3:9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Anasemaje? Amina.
5:18, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Unayo nafasi baada ya kuwa wewe umekombolewa na Mungu ya kujilinda kwa wale wala yule mwovu hamgusi.
Amina. Amina.
Hiyo ni Yohana wa kwanza 5:18.
Asante. Kutoka katika upendo usio na mfano, anasema kwako na kwangu Kristo alichukua juu yake dhambi zetu, yaani akijifanya mwenyewe dhambi kwa ajili yetu sisi. Unaweza kuangalia katika Isaya 53 fungu la 10 hadi la 12, lakini pia Wakorintho wa pili sura ya 5 fungu la 21, lakini Wakorintho wa kwanza pia fungu la 10 sura ya 15 fungu la 3.
Naam.
Kristo alijeruhiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Anasema aliumizwa kwa sababu ya kuvunja kwetu sheria ya Mungu. Alichukua uovu wetu juu yake mwenyewe ili kusudi tupate kupokea haki yake. Alichapwa na kupokea mapigo mengi ili kusudi tupate kuponywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Petro wa kwanza 2 fungu la 24. Alichukua kifo kilichokuwa chetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake.
Amina.
Karibu msomaji katika Isaya 53 fungu la 3 hadi la 6 anaieleza kwa uzuri.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao.
Naam. Naam.
Alidharauliwa wala hatukumuheshimu kuwa kitu, hatukumuhesabu kuwa kitu.
Naam.
Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa.
Naam.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupiga kwake sisi tumepona.
Amina.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Amen.
Isaya 53:3 hadi 6.
Asante. Kristo alichagua kwa hiari yake mwenyewe kufa juu ya msalaba wa kikatili na kuchinjwa kama mwanakondoo asiye na hatia, pamoja na kumwaga damu yake ya thamani kuu kusudi apate kuthibitisha agano la milele alilolifanya pamoja na Baba yake na kuleta amani baina ya Mungu na sisi wanadamu.
No. Amina.
Zaburi 85 fungu la 8 hadi la 10. Lakini pia Filemoni 3 inaeleza mauti yake ilitimiza na kuleta mwisho wa mfumo wa kafara za kivuli wa mifano na desturi ya Wayahudi. Katika Danieli 9 fungu la 26 hadi la 27 inaeleza, lakini pia Waebrania 9 fungu la kwanza hadi la 26
28, naam.
hadi fungu la 28. Tunapoelekea mwisho, ndugu mtazamaji, unaweza ukasoma pia katika Waebrania hiyo hiyo 10 fungu la kwanza hadi la 24, kusudi apate kuwa kuhani wetu mkuu kama inavyoripotiwa katika Waebrania 8 fungu la kwanza hadi la 4, na mtetezi kwa ajili ya dhambi mbele za Baba yake. Hiyo inaelezwa katika Yohana wa kwanza 2 fungu la kwanza.
Amina.
Hivyo Kristo Mwokozi wetu angeweza kuondoa dhambi za ulimwengu mzima kama inavyoripotiwa katika Yohana 1 fungu la 29, lakini pia Yohana wa kwanza 2 fungu la 2 na Yohana wa kwanza 3 fungu la 5.
Amina.
Na kusafisha kwa damu yake ya thamani, angeweza kusafisha kwa damu yake ya thamani kama inavyoripotiwa katika Ufunuo 1 fungu la 5.
Amina.
Wale wote wanaotubu na kuacha dhambi zao zote wangesafishwa na damu hiyo, kama inavyoripotiwa katika Yohana wa kwanza 1 fungu la 7, kutoka katika maovu yao yote. Hivyo kama inavyoripotiwa katika Yohana wa kwanza 1 fungu la 9, lakini Waefeso 5 fungu la 25 hadi la 27. Hivyo tungeokolewa kutoka katika kifungo cha uovu wa shetani kama inavyosemwa katika Wagalatia 1 fungu la 4 na Mathayo 6 fungu la 13, lakini pia Wathesalonike wa pili sura ya 4 fungu la 18, na kurejeshwa tena kwa Baba yetu wa mbinguni.
Amina. Amina.
Petro wa kwanza 3 fungu la 18. Basi Mungu na wabariki sana mliokuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini mkawa naye Joseph Erasto. Mungu na wabariki sana katikati ya shida na vilio vinavyochanganya katika mwisho huu na katika siku hizi za mwisho, utapelekwa ushuhuda maalumu, ujumbe maalumu wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa. Tutaendelea kesho hapo tulipoishia, ili tukaendelee kuona katika sehemu ya pili jinsi ambavyo Injili ya kweli kama inavyofunuliwa katika neno la Mungu katika siku hizi za mwisho. Sehemu yake ya pili inasemaje? Sasa katikati ya vilio vinavyochanganya na kuchanganyikiwa kwa watu, utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi, kama inavyoripotiwa katika Mjumbe wa Mungu katika SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ndugu yangu, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Jibu ni hapana. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazwaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu wa mwisho. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sasa sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa na wanadamu, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230, mjumbe wa Mungu anaripoti jambo hilo. Kazi yetu mnapomuona Joseph Erasto, mnapomuona mchungaji Tula, mnapomuona James, mnaponiona mwinjilisti Kadebuye pia, kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu.
Amina.
Shetani yeye na jeshi lake wameshuka chini na malaika zake wote wameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Lakini Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa, maadamu uwe ushuhuda. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwapo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini tu au hotuba za staha zinazofunika funika baadhi ya ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times, Disemba 23 mwaka 1897, ni volume 3 ukurasa wa 441. Mjumbe wa Mungu anaeleza sasa kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 136. Ndugu zangu, hata sasa mashujaa ni wachache, lakini pamoja na uchache huo, pamoja na uchache wetu, tafadhali tuendelee kujifunza, kusonga mbele. Mungu na atubariki.
Amina.
Basi nakupendekezea kitabu tena ambacho umekiona tangia somo la kwanza hadi hili la 228. Kitabu kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Kitabu kinauzwa shilingi 5,000 tu kwa rejareja na 2,500 ikiwa utachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu ni kizuri sana. Kwa nini nakwambia ni kizuri? Kwa sababu kinaeleza historia la kanisa la Waadventista na imani waliokuwa na huku Nabii Ellen White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50 aliyokuwa nao, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa tu siku ya Jumamosi.
Jumamosi. Naam.
Yaani, kwa nini nasema hivyo? Kauli hiyo unaweza kuona kama ni nzito, inachoma masikio, lakini ni kweli. Kwa sababu viongozi ndio wanaowapotosha watu wa Mungu. Wawaongozao watu hao ndio wanaowapoteza. Viongozi wa SDA waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa ndani ya kitabu hiki. Unaweza ukakiona kidogo, lakini kina mambo makuu. Lakini pia kuna rejea na nukuu mbalimbali utajisomea. Soma kitabu hiki tafadhali ili ukate shauri. Lakini pia unaweza ukaingia katika tovuti yetu ambayo ni www.reformedremnant11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Sasa kwa hitaji la vitabu, vijitabu au vipeperushi au una swali au unahitaji ubatizo kwa jina la Yesu, tafadhali namba zinazopita kwenye skrini yako unaruhusiwa kupiga saa yoyote, nawe utahudumiwa.
Amina.
Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9 fungu la 10. Basi tafadhali, ikiwa umeguswa na ujumbe wa mashujaa wa saa 11, unaruhusiwa kusaidia kazi ya Mungu isonge mbele. Kilio chetu sasa hivi ni kuitanua kazi hii katika lugha mbalimbali, ili Waingereza wasikie kwa lugha yao, Warundi wapelekewe kwa lugha yao, kila taifa lipelekewe kwa lugha yake, ili ujumbe huu wa mwisho usikike. Kwa hiyo dhaka yako na sadaka yako itachapa vitabu, itasaidia kupanua kazi katika lugha mbalimbali. Unaweza ukaingiza katika CRDB Benki ambayo jina la akaunti ni SJLR. Namba ya akaunti na mitandao mingine inapita kwenye skrini yako, unaweza ukafanya pale ambapo Mungu atakugusa. Lakini hata ukiacha, Mungu ana mikono maelfu, kazi ya Mungu itamalizika katika saa hii. Nitakutajia namba ya akaunti kwa ajili ya wale wanaosikiliza kwenye redio. Mwenyekiti, karibu.
Naam, kwa wale ambao ni wasikilizaji, namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. M-Pesa ni 07 58 43 87 35. Airtel Money au Airtel ni 07 89 16 47 74. Tigo au Tigo Pesa ni 07 17 06 47 74. Karibu kwa zaka na sadaka yako, lakini tuna ofa kwa sababu wote tumeagizwa kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Naam.
Ukiona shughuli zimekubana, kwa zaka yako na kwa sadaka yako, kwa wimbo namba 107 wa vitabu vya nyimbo unakuagiza kupeleka Injili. Ukiona nafasi unayo kwa jirani yako, enenda ukamhubirie. Kwa ndugu aliye mbali, enenda ukamhubirie. Huo ndio wetu tulioitiwa, tumeagizwa hivyo. Na Mungu akubariki mpaka somo lingine.
Basi Asanteni na tuombe tunapomaliza.
Amina.
Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa kuwa nasi katika somo hili. Tunaomba utusamee Bwana tulipojikwaa hata katika kunena kwetu. Tunaomba uwe nasi Uwe na mtazamaji pia, utubariki, utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana, tusaidie tuwe miongoni mwa watakaookolewa. Neno la leo lisituache kama tulivyo, lakini tupigishe hatua moja katika kukufuata wewe. Tusaidie kwa yote, tuandae kwa ajili ya uzima huu ambao umeuahidi. Tunaomba haya yote tukiamini kuwa tutapokea kwa jina la Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli Kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.